Hujambo na karibu katika dawati la Wanjala, na bila shaka leo tungependa kuangazia kuhusu uchambuzi na uhakiki wa riwaya Chozi la Heri, riwaya ambayo imeandikwa na Assumpta Matei ambaye ndiye mwandishi wa riwaya hii. Riwaya hii bila shaka ina sura 12 ambayo inapatikana pale na pia ina ukurasa 193. Riwaya hii ina wahusika wengi sana, zaidi ya 100. Na pia riwaya hii iliweza kuchapishwa na matibaa ya One Planet mwaka wa 2017, ndiyo ilikuwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka wa 2014, 2014 kwa mara ya kwanza. Mara ya pili ikakuwa ni 2017, mwaka wa 2017. Kisha ikarudiwa 18, 19, na mwaka wa 2020 ndipo riwaya hii pia ikachapishwa kwa mara ya mwisho, yani editions. Ndio kwamba riwaya huwa zinafanyiwa marekebisho, ama si riwaya tu, vitabu vyote vya fasihi mwandishi huwa anajaribu kubadilisha mambo fulani kulingana na ripoti ya mhariri mkuu ili iwe bora kwa matumizi. Bila shaka katika sura ya kwanza tunaona kwamba sura hii inapoanza, Ridaa alisoma kidete kwa maumivu makali, mikono kuirudisha nyuma na mgongo wake uliopinda kwa uchungu. Ridaa hapa bila shaka hadithi imeanza kwa kisengere mbele. Mwandishi ametuonyesha kwamba Ridaa yuko katika hali ya majuto, hali ya machungu. Anahisi kwamba hayuko sawa na pia amekumbwa na msiba mkuu kabisa. Amepoteza familia yake yote kwenye mkasa wa moto isipokuwa Mwangeka. Ameweza kumpoteza mkewe, ameweza kumpoteza wanao wawili ambao ni Tila na Mkeli, na pia amempoteza mkaza mwana ambaye ni Nyamvula, na pia amempoteza mjukuu wake Beki kwenye mkasa wa moto. Tunafahamishwa kwamba huyu Ridaa hakuwa mkazi asilia wa msitu wa Heri. Yeye alihamia msitu wa Heri akiwa na miaka 10. Na bila shaka nyumbani kwao kule Ukungu kulitokea na mgogoro wa ardhi na pia vyakula vilikuwa vichache. Hasa ilikuwa vigumu mzee Msubili ambaye ana wake 12 na mandume 20 kuweza kukidhi mahitaji ya familia yake. Ikabidi basi ahamishe wake wawili wa mwisho watoke Ukungu hadi msitu wa Heri. Na kwa vile mamake Ridaa alikuwa ni mke wa mwisho, ilibidi basi ahame. Walipohama wakafika katika msitu wa Heri. Na msitu huo wa Heri bila shaka ulikuwa Kalahari, ulikuwa sawa na jangwa. Ridaa alipofika pale akabadilisha, akapanda miti kama vile mibakofi, akavutia watu bombombo za maji, hadi msitu huo ukabadilika jina ukaitwa msitu wa Heri. Heri ni ile hali ya baraka na hali ya matumaini, hali ya fadhali, hali ya mafanikio. Msitu huo ndio ulikuwa mafanikio kwa Ridaa, kwa vile hapa ndipo Ridaa aliweza kusoma hadi chuo kikuu na hatimaye akawa daktari, na baada ya kupata kazi akaoa mke kwa jina Teli, na ndoa hii ina watoto wanne ambao ni Mwangeka, kuna Tila, kuna Mkeli na Dede. Dede huyu alifariki mapema, alifariki akiwa mdogo, na bila shaka alifariki katika mazishi yake kulitokea na hali ya mvutano, hali ya mgogoro, hadi Mwangeka akapigwa mishipi na babake kwa vile waliweza kuigiza kifo chake. Tila alichukua mwanasesere akamweka kwenye box, juu ya box kwenye meza, akaanza kuzunguka wakiimba. Na siku hiyo Mwangeka alikuwa ametoka shuleni kwa siku ya Jumamosi katika masuala ya kusoma masomo ya ziada almaarufu tuition. Na Mwangeka alikuwa darasa la 8, Alikuwa anaanza kujinoa kuhusu mtihani wa darasa la nane, na babake akampiga mishipi kwa vile amruhusu yeye kuteuliwa na dadake mdogo Tili ambaye ndiye Tila, samahani, ambaye ndiye aliweza kumshawishi afanye hivyo visanga. Baada ya Ridaa, na pia tunaambiwa kwamba Ridaa huyo alipokwamia kwenye msitu wa mamba, kwenye msitu wa Heri, samahani, aliweza kukumbana na masaibu mengi. Huko shuleni wenzake walimtenga katika mchezo wa kavuta, ule wa kusukuma ncha za vidole hizo vifuniko vya soda, yani draft, wakambagua na Ridaa huyo akaenda nyumbani kwao akaambia mamake. Mamake naye akaja akazungumza na mwalimu. Mwalimu naye akazungumza na wanafunzi wenzake, na baada ya kuzungumza nao masimango, dhihaka yalikoma, na huyu Ridaa alipaa katika anga za elimu hadi akawa daktari mwishowe. Baada ya kuoa akapata watoto, tumesema hivyo, na shamba hilo alinunua kwa mzee Kedi, ndiye ambaye alimuuzia shamba. Tunaambiwa kwamba mzee Kedi ndiye aliweza kusaidia katika kuchoma nyumba ya Ridaa. Na hafla hii ilitokea wakati wa uchaguzi wa Mwanzi ambaye ni kiongozi wa kiume na Mwekevu. Tunaambiwa kwamba Mwekevu aliweza kushinda kura, lakini wahifadhina ni watu ambao hawataki mabadiliko, hawataki mwanamke kuwa kiongozi. Ilibidi basi waweze kupigana na vita vikaanza. Na kutokana na hizo vita ndipo nyumba ya Ridaa ikaweza kuchoma, kwa vile huyu mzee Kedi ni mtu ambaye alikuwa na wivu, na Ridaa nyumba yake ilichomwa kwa vile yeye hakuwa mkazi asilia, yeye alikuwa ni mfuata mvua, ndiposa akambagua. Hata familia yake mzee Kedi haikufurahishwa na tendo la wao kuuza shamba kwa watu ambao ni walowezi. Na bila shaka inapochomwa, wakati huo Mwangeka alikuwa ameenda kule ughaibuni kwa vile yeye ni mwanajeshi, na Ridaa alikuwa hospitalini akiweza kuwatibu wagonjwa. Kuna mgonjwa ambaye alikuwa amekumbwa na tatizo la mshipa, alikuwa anamfanyia upasuaji kutokana na mgogoro wa kisiasa, watu walikuwa wanapinga uchaguzi wa mjumbe fulani. Ikabidi basi Ridaa aweze kumtibu. Na Ridaa huyo alipokuwa akimtibu ndipo sasa mkasa huo ukatokea. Alipotoka hospitalini, hapo ndipo aliona familia yake yote imepoteza maisha, mali yake imechomwa. Sasa kila kitu kimebaki majivu, na hapo anahuzunika sana hadi anaanza kulia. Na bila shaka Ridaa alihuzunika sana. Sura ya pili ni katika msitu wa mamba, ndiyo mandhari. Kumbuka kwamba mandhari katika sura ya kwanza ni msitu wa Heri na pia na ukungu. Na mada kuu katika sura ya kwanza ni masaibu ya Ridaa, ambapo nyumba yake inachoma, anapoteza familia yake, na pia anatengwa na wanafunzi wenzake katika shule katika mchezo wa kavuta. Sasa hiyo ndio masaibu ambayo Ridaa huyu aliweza kukumbana nayo katika sura ya kwanza, kwa mujibu wa sura ya kwanza. Sura ya pili ni kuhusu msitu wa mamba au kambi ya wakimbizi. Hapa ndipo wakimbizi kadha wa kadha wameweza kukimbilia usalama wao kutokana na kufurushwa makwao wakati ambapo matokeo ya uchaguzi yalipotangazwa, watu wakaanza vita. Na msimulizi katika sura ya pili, Kaisari, anaeleza yale ambayo yalitokea wakati wa machafuko ya kisiasa. Tunaambiwa kwamba huyu Kaisari mkewe Subira aliweza kupigwa kofi ya upanga, na wanao wawili ambao ni mabinti Lima na Mwanaheri waliweza kubakwa na mabarobaro hao watano. Pia katika usimulizi huu wa Kaisari, Kaisari pia ananukuu hotuba za Tetei na mja ambaye amevaa shati limeandikwa Hitman. Tetei huyu alikuwa ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu, hususan alikuwa anatetea wanaume. Kwa vile Tetei ni baba dume, ni mtu ambaye hataki ile hali ya wanawake kupewa kipaumbele. Anapinga mambo ya affirmative action, anapinga kudhulumiwa kwa mwanaume, sio kwamba wanaume wanadhulumiwa katika ndoa hadi wananyimwa ile tendo la ndoa, hadi wanaambiwa kwamba ukimlazimisha mke kushiriki uroda basi utakuwa unambaka, na ukimbaka mke unatiwa mbaroni. Sasa huyu Tetei anapinga hayo mambo, anasema kwamba haiwezekani, haiwezekani.
Hii itakuwa sawa na ile enzi za kiistimari ambapo wanaume walitumikishwa kwa kubeba udongo. Sasa hivyo ndivyo Tetei anavyosema. Pia kuna hotuba katika hii sehemu ya pili, sura ya pili, kuna hotuba ya Hitman ambaye ni mwanafunzi chuoni, alikuwa anapinga hali hewa ambazo vijana hupewa na wanasiasa ili wawapigie kampeni na hata waibie kura. Waambie kwamba wakati wa uchaguzi, wapo mama anataka kiboko au papa, waambie kwamba atie X kwenye picha ya kiboko. Kumbe ameshamchagua huyo kiboko anapotia X kutokana na mambo ya ufisadi. Pia tunaona kwamba Salume yupo pale na pia Kaisari anasimulia masaibu ambayo yalimpata. Na Kaisari alihama kutoka nyumbani kwake hadi akafika kwenye msitu wa mamba, na jirani yake alitulia, ndiye aliweza kumfariji, aliweza kumuhimiza kwamba asiwe na shaka, milima ya binadamu huwa milima huwa hazikutani, lakini binadamu hukutana. Sura ya tatu, sura hii inahusu Rida yupo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Rubia, ameenda kumwabiri, ameenda kumchukua, si kumwabiri, kwenda kumchukua, kumlaki mwanawe Mwangeka ambaye ametoka ughaibuni kwa shughuli za kiusalama, kwa vile yeye ni mwanajeshi. Na anapokuwa kwenye uwanja wa ndege anatafakari mambo mengi sana, anafikiria mazungumzo yake na Tila, na pia anaona kwamba Tila huyo ni mwanafunzi ambaye ni mwerevu, alikuwa ni mpevu katika masuala ya kisheria, kwa vile huyu Tila ni mwanafunzi wa darasa la sita, lakini anajua mambo mengi sana. Sasa kuna mazungumzo kati ya Tila na Rida, na pia akakumbuka mazungumzo kati yake na Terry kuhusu masuala ya chepeo. Sasa hiyo tu ni mbinu rejeshi. Ghafla bin vu ndege inatua angani, inatua pambaja na wanakutana. Sura ya nne, mandhari ni katika msitu wa Heri. Sasa tuambiwa kwamba Rida kulikuwa na operation Rudini Edeni, wakarudi makwao. Sasa Rida yuko katika msitu wa Heri, ameenda kumwonyesha Mwangeka majivu na pia kumsimulia masaibu ambayo amekumbana nayo. Huyu Rida amekumbana na masaibu mengi sana kwenye riwaya ya Chozi la Heri. Jambo ya kwanza, nyumba yake imechomwa. Jambo la pili, amepoteza mali. Ya tatu ni kwamba amepoteza familia yake ambaye ni mkewe Terry, wanao wawili ambao ni Tila na Mkeli na mjukuu wake Beki pamoja na mkazamwana Nyamvula ambaye ni mkewe Mwangeka. Hii yote amepoteza. Na pia amepoteza nduguye anaitwa Makaa kwenye mkasa wa moto. Tuambie kwamba Makaa huyu alikuwa ameenda kuwaokoa vijana walikuwa wakichota mafuta kwenye lori na bila shaka wakachomeka, na huyu Makaa pia akaweza kupoteza maisha yake. Na pia huyu Rida majumba yake yanabomolewa kutokana na kujengwa mahali ambapo imetengewa ardhi ya serikali kwa sababu ya ujenzi wa barabara ya bypass. Na pia kutokea na hitilafu ya nguvu za umeme ikapelekea jumba lake kuchomwa, na bila shaka hakuweza kupewa fidia kwa vile wasema kwamba gari la zimamoto liliweza kuchelewa kufanya hivyo. Na pia huyu Rida anakuwa mkimbizi, anaishi maisha ya umaskini katika msitu wa mamba, anakula mizizi. Hiyo ni masaibu ambayo yamemkumba. Na pia huyu Rida tunaona kwamba anatengwa na wanafunzi wenzake katika mchezo wa kavuta kule shuleni, na pia kuitwa mfuata mvua, kuitwa mwizi wa kalamu. Sura ya tano, mandhari ni katika msitu wa mamba. Tuambie kwamba licha ya kwamba kuna watu ambao walitoka kwenye msitu wa mamba, kuna wale ambao walisalia. Kwa mfano familia ya Lunga Kilele Kang'ata imesalia pale. Sasa ni katika familia ya Lunga Kilele Kang'ata. Kilele huyo ndiye ambaye ni anamiliki hilo shamba, sehemu ya shamba katika msitu wa mamba, ana ekari 35 na amemwajiri Kang'ata kumchungia shamba kwa vile huyu Kilele anaishi mjini. Sasa Kang'ata ndiye anakaa anaketi pale akichunga hilo shamba Ya kufanya kazi hapa na pale. Na huyu Kiriri ndiye aliweza kuwasomesha watoto wa Lunga, watoto wa Kang'ata samahani, ambao ni Lunga, Akelo na Lucia. Na huyu Kiriri ana mke kwa jina Anet, na pia ana watoto wawili, mmoja ni Songoa. Na hawa watoto tunaambiwa kwamba walienda ng'ambo, baadaye mkewe Anet akawafuata. Walikataa kurudi mjini kwa vile ni watu ambao ni wakengeushi, watu ambao si wazalendo. Wanataka mahali ambapo watapata mishahara donge nzuri. Na pia tunaambiwa kwamba huyu Kiriri aliachwa na Bimada na baadaye akafariki. Alipofariki shamba hili likachukuliwa na Kang'ata. Kang'ata ana mke kwa jina Darene, na pia na watoto watatu ambao ni Lunga, Lucia na Akelo. Baadaye huyu Kang'ata na Darene waliweza kuipatia dunia kisogo. Walipofariki ikabidi hilo shamba lichukuliwe na Lunga. Lunga huyu kabla ya kifo cha babake alikuwa mtetezi wa haki za misitu. Ni mtu ambaye hakutaka misitu iweze kukatwa, ni mtu ambaye alikuwa anahifadhi mazingira. Hadi katika shuleni alikuwa ni muasisi wa chama cha mazingira shuleni, na alikuwa anatoa hotuba kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira shuleni. Sasa kuna hotuba ya Lunga katika hii sehemu sura ya 5 ambayo alikuwa anahimiza wanafunzi waweze kuhifadhi mazingira, kutunza mabustani ya maua na pia kutokata miti. Alikuwa anawahimiza hivyo. Lakini huyu Lunga alibadilika ghafla. Tunaambiwa kwamba huyu Lunga baada ya kifo cha babake ndiye alimiliki hilo shamba, na bila shaka akafutwa kazi kwenye kampuni ya Fanaka. Kwa vile huyu Lunga alisimama kidete, hakuweza kutia sahihi uagizaji wa mahindi ambayo yameoza iletwe nchini, na viongozi walitaka mahindi haya yaletwe kwa vile yangewapatia donge nono. Lakini Lunga yeye alitaka kuokoa maisha ya wahifadhina. Kwa vile alifahamu kwamba mahindi hayo yalikuwa na sumu ya panya na ingewaumiza watu, ingewaua. Sasa kutokana na hivyo anatumiwa barua. Sasa kuna barua ambayo huyu Lunga alitumiwa ya kuachishwa kazi. Baada ya kuachishwa kazi, Lunga akazamia katika tasnia ya kilimo, akapanda mimea aina inati, akafuga mifugo na akaendelea hivyo. Lakini kulitokea na mgogoro wa kitabaka katika msitu wa Mamba kati ya matajiri na maskini. Matajiri ambao walikuja baadaye na maskini ambao walikuwa wanamiliki mashamba kule msitu wa Mamba. Walipofika pale bila shaka ikakuwa ni shida. Wakapigana, polisi wakakuja wakaleta amani, lakini bado wakaendelea kupigana. Hasa wakafurusha kila mtu na huyu Lunga akaenda kwenye mlima wa Simba. Sura ya 6 ni kwamba sasa Lunga ameenda mlima wa Simba, na bila shaka maisha pale yamekuwa mabaya zaidi. Jambo la kwanza, huyu Lunga mkewe amemwacha Naomi, amtumia ujumbe kwa simu wa kumwacha, na bila shaka akabaki hana mke. Sasa ikakuwa ni shida pale. Na pia kijakazi ambaye ni Sauna aliweza kuwateka nyara watoto wa Lunga ambao ni Dick, Mwaliko na Umuheri ambaye ni Mwanambee. Sasa waliwateka nyara Dick na Mwaliko, Umu akasalia. Huyu Umu alienda kupiga ripoti kwenye kituo cha polisi kuhusu kupotea kwa mandugu zake wawili, lakini polisi hawakuweza kufanya juu chini kumtafuta. Sasa katika hii sura ya 6 ni kwamba Umu yupo jijini anatafuta mahali pa kuishi, na baada ya hapo anakutana na Hazina. Hazina huyo alikuwa ni kijana ambaye alikuwa kijana wa mtaa almaarufu Chokora, na tuambiwe kwamba huyu Umu alimsaidia siku moja, alimpatia shilingi 200 wakati alipokuwa kijana wa mtaa. Lakini mamake huyu ni mtu ambaye ni mkono bereka, alikuwa amempatia shilingi 20 peke yake. Lakini sasa huyu Umu akampata shilingi 200 ambazo alikuwa ametunduiza kama masurufu kule shuleni. Na pia alipomsaidia hapo ndipo alimkumbuka, na huyu Hazina aliweza kusaidiwa na serikali, akapelekwa shuleni na vijana wengine. Sasa amesomea katika kozi Pishi, yeye ameajiriwa kazi, anapika katika mkahawa mmoja. Sasa walipokutana Umu alipelekwa katika mkahawa huu, wakanywa chai hadi kwa shibe lake. Baada ya hapo, Hazina akampeleka kwa Mama Julida ambaye alimpeleka katika makao ya watoto. Na huyu Mama Julida alimpeleka katika shule ya upili ya Tangamano kwa Mwalimu Dahabu. Na huyu Mwalimu Dahabu bila shaka alimsaidia Umu hadi akapata mzazi wa kumlea. Wakampanga na nani? Na Mwangeka na Rachel Apondi. Sasa hivyo ndivyo maisha ya Heri ilivyokuwepo. Sasa tukutane katika filamu nyingine tukichambua sura ya 7 hadi sura ya 12. Asante sana, endelea kulike, kusubscribe na kucomment. Kiswahili kitukuzwe.